Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Naitwa Dr. Yahya Nawanda, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Vijana, nichukue nafasi hii kuwaambia kama ulikuwa upendi tamaduni, jamani, tamaduni zetu za Kisukuma ni mzuri, lakini pia zinavutia. Hata nyimbo zetu za Kisukuma zinavutia. Mimi naweza kusema katika nchi hii hakuna kabila ambalo zina nyimbo mzuri kama nyimbo za Kisukuma. Mimi ni Makonde, lakini Wasukuma kwenye kuimba sijawahi kuona. Tunaungana pamoja, tunasherehekea kwa pamoja, lakini tunawaambia mambo mazuri ambayo serikali imeyafanya. Leo tumepata nafasi ya kuwaambia mazuri ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika mkoa wetu. Kuhusu swala la fedha, Mheshimiwa Rais amepeleka fedha nyingi zaidi ya trilioni 1.4 kwenye miradi ya maendeleo. Lakini pia leo tumewaambia umuhimu wa wao pia katika swala zima la ulinzi na usalama katika mkoa wetu, kwa sababu viongozi wa mila wana nguvu kubwa sana katika kuimarisha ulinzi na usalama. Mauaji ya albino yaliweza kufika mwisho kwa sababu ya viongozi wetu wa jadi kama hawa. Kwa hiyo kwenye viongozi wa jadi ni sehemu mojawapo muhimu sana katika mkoa wangu wa Simiyu ambayo tunawatumia katika kuimarisha ulinzi na usalama, kudumisha mahusiano, lakini pale penye chuki wao tunawaambia pia watusaidie kuleta amani, na kwa hakika wamekuwa ni watu wenye msaada mkubwa sana. Tumekuja kwenye sherehe kubwa kabisa katika mkoa wetu wa Simiyu ambayo ni pambano kati ya Wagika na Wagalo. Hizi ni tamaduni za Kisukuma. Kwa hiyo wanapambana wenyewe kuimba, kucheza, mwisho wa siku wanapatikana mshindi. Lakini ndio sherehe ambazo zinawakusanya wananchi kwa pamoja. Hakuna sherehe nyingine yoyote katika mkoa wangu ambayo inawakusanya wananchi kwa pamoja na walio wengi zaidi ya leo hii mbina kati ya Wagika na Wagalo. Kwa hiyo leo tunasherehekea sio tu maendeleo ambayo tumeweza kuyapata kwa mwaka uliopita, lakini tamaduni ambazo tunazidi kuzidumisha.
Huu ni utaratibu ambao sisi Wasukuma tumejiwekea katika kuhakikisha mila zetu na tamaduni zetu hazipotei. Jambo letu kubwa muhimu, hii sherehe inafanyika kila tarehe 31 ya mwezi wa 5, tukiwa tumehitimisha shughuli za kilimo katika maeneo. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya miaka 8, lakini katika maeneo ambayo ninapata furaha na faraja ni Usukumani. Humwambii Msukuma kuchukua jembe kwenda kulima, humwambii Msukuma chukua mbolea kalimie shambani kwako. Wasukuma wanajua, wana kalenda yao wenyewe. Shida yao moja tu, ukiwaambia mbolea kesho, wanataka kesho waione mbolea. Ukiwaambia mbegu unapeleka za pamba kesho, wanataka mbegu ipelekwe kesho. Ukiwacheleweshea, manake umechelewesha utaratibu mzima wa maisha yao. Kwa hiyo kwenye sherehe hii mwaka huu Mungu ametujalia sana, tumepata mazao mengi sana, na nichukue nafasi kuwaomba wasiuze mazao yao yote, watunze na waweke akiba. Kila aliyelima mwaka huu mpunga tumevuna, na hakuna mwaka ambao tumevuna mpunga kwa miaka 10 iliyopita. Mwaka huu wenyewe hawa wanajua. Mwaka huu tumevuna mpunga, mahindi tutapata mengi na tumepata mengi. Kwa hiyo tusitumie iko chakula kwenye kuuza peke yake, tukitunze ili mwisho wa siku kitusaidie kwa ajili ya familia yetu. Amani ya nyumba inatokana na msingi thabiti kwenye chakula cha nyumba. Baba anaheshimika kwenye chakula, haheshimiki kwenye kutumia. Asanteni sana. Na mantiki hiyo, mwakani tumekubali serikali ya mkoa tutafadhili pambano hili kubwa kabisa la kihistoria kati ya Wagika na Wagalu, na zawadi yenyewe wataisema wao, wanataka tuwape nini. Ukisema mshindi wa kwanza tumpe milioni 10, serikali ya Mama Samia iko tayari kutoa milioni 10. Watakubaliana wenyewe, mshindi wa kwanza shilingi ngapi, wa pili shilingi ngapi. Na basi mwisho wa siku lengo letu nataka tuyafanye haya maonyesho yawe maonyesho makubwa katika mkoa wetu, na mwakani tutawaalika viongozi wakubwa kuja kuzungumza nasi na kuja kutoa salamu za Mheshimiwa Rais, na ikiwezekana tutapata nafasi ya kumwalika yeye mwenyewe ili aone kivumbi cha Wasukuma katika mkoa wetu wa Simiyu, wanavyompenda, watakavyomshangilia. Kwenye Wagika na Wagalu kuna umoja na kuna amani, na Simiyu inakuwa moja.
Tarehe 5 Juni, Tanzania itaungana na jumuiya ya kimataifa kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Na mwaka 2024 maadhimisho yataanza tarehe 29 Mei hadi tarehe 6 Juni kwa kufanya shughuli mbalimbali za hifadhi na usimamizi wa mazingira. Kilele cha maadhimisho kitafanyika tarehe 5 Juni katika kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Maadhimisho hayo yataambatana na maonesho ya shughuli za hifadhi na usimamizi wa mazingira yatakayoanza tarehe 1 hadi tarehe 6 Juni mwaka 2024. Wizara, taasisi za serikali, sekta binafsi pamoja na wajasiriamali wanaalikwa kushiriki katika maonesho hayo yatakayofanyika katika viwanja vya kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Kauli mbiu ya mwaka huu ni urejeshwaji wa ardhi na ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame. Tangazo hili limetolewa na ofisi ya makamu wa rais.